Was geht ab? Ndio kuamka saa hizi. Hmm? Kwa gari sasa tuundeunde magari kiasi, uangalie oil nini na nini and then uone kuna kuwaje. So yesterday I was watching a video ya Asake, Lonely at the Top, na akasema you can be successful with all the success in life, everything you want, but you still feel lonely at the top. Hiyo song inaitwa Lonely at the Top, yeah. So nikafikiria Asake ni kama alikuwa anaishi Germany because huku Germany you can have all the success in life, everything you want, but still you feel lonely because you are working overtime, You are working to make all ends meet, Uko busy, You're working longer hours because you want hizo ma overtime, you want everything to be successful, You want to be on top. So unafanya kazi mpaka unajisahau, unaona wengine wanaendelea, wewe mwenyewe ni kama una make dough but huoni kitu unafanya because shughuli ni mingi, You are successful, you have everything. Mama yako akitaka kitu unamtumia, bro yako akitaka nini unampatia, but wewe mwenyewe unajisahau. Tuko wase wengi sana huku Germany, wase huku wase ni wengi, Wako na same problem. Unaona tu msee anakuambia manze jo. Unapata nakwambia manze ji life manze jo, Germany iko fresh but hauna ile freedom. Freedom ya kutembea kama leo. Leo ni 30th. Fally ako Kenya. Fally leo anatumbuiza wa Kenya, Kiuno lazima zitingike, zivunjike, Kama kuna mrembo lazima umshikilie leo, lazima mdance, mleo, muenjoy. In Germany Fally anaweza kuja, but hiyo siku ndio pesa ni mingi, ni weekend, ni umekuwa job. Ukiingia job unalipwa some 50% juu ama 35% or 25, ina depend na boss yako. So unapatanga sisi uko na do but huwezi enda. Unashangaa kwani hii life imejengwa aje? Kenya wasee hawana do but wako zile za kujivinjari, like ukitaka kujivinjari kuna place lazima utaenda tu, kuna club, kuna strip club siku hizi, Mnanyonga live siku hizi kwa TikTok, mnaenda wapi? Yani everything kunayo, kitu ya anasa yenye itakufurahisha iko. In Germany ziko but time. Club in Germany ni wazee tupu. Unaingia club unaangalia hivi, waguka. Guka atakuambukiza leprosy. Kuna ugonjwa tu zingine za wazee, zile ugonjwa za watu wazee. Ukikaa sana na wazee utaanza kunuka mzee, kukaa kama mzee mzee hivi. Sisi tuko na pesa huku but time hauna. Kama mimi saa hizi nataka kwenda kinyozi, nilikuwa nimeachilia ndevu ziconnect kama za kina Fally, lakini nakaa mtu homeless. Nimejaribu kuachilia ndevu zimee zikae kama za Fally, lakini they are bringing negative vibes. Mpaka mamangu anakuuliza ni nini unaendelea nini huko, ni stress ama ni nini, mbona umejiachilia hivi? Niambia hapana, natafuta drip, Nataka kaa kama kina Fally Ipupa. Ndio nikienda kwa Kenya December masamabani, ndevu imeconnect but imekataa. Tuko na pesa huko lakini ndevu imekataa kuconnect. Kuna jamaa tuko Kenya mtu wa mjengo lakini ndevu yake imeconnect smart. Unaona? Imekataa kabisa. Nijaribu kuchonga nini na nini. Nikasema ita connect. Si kama mniuzie madawa za kunini za kumeesha ndevu haraka. Nataka zikuwe black huku. Nianze kupeana zile Joho vibes. Hassan Joho ule former governor. So unacheki, you can have everything in Germany. Have a family, beautiful family, but still feel lonely. Like you want to go to Kenya, but umeacha hii job. Kama mimi sasa nimeacha job. Before tena miezi 6 ishe, ni take sasa hizo ma leave. Ita take time. Unaambiwa no leave until 6 months ziishe. My friend, tushaanza kazi mpya, pesa ni mzuri. Umeacha ile mzee. Ile mzee ukushafanya karibu 8 months, 6 months, uko sure unapata leave. Huku unaambiwa ukienda leave haulipwi because lazima umalize 6 months and then you can apply for leave. Ama umalize 6 months, now you can get permanent work, like job yako inakuwa permanent ile uitwangaje juu inaitwanga probation period in Germany 6 months. Ukianza job unapatanga 6 month probation Wanaangalia kama uko sawa, unafanya kazi vizuri, hakuna colleague ana complain kukuhusu, hakuna mtu anasema wewe hujui kufanya kazi, unaingia job kama huja late, kitu kama hiyo. So unapatanga wasee wengi hiyo between the 6 month wana behave in Germany. Kwanza Wajerumani ni wanoma kubehave. 6 month ana behave vizuri, eh? Achelewange kazi, afanyange anything. Wacha andikwe sasa, 6 month imeisha sasa, amewekewa kalamu, amesign permanent and pensionable. My friend, Mjerumani anaingia kazi siku 3, wiki mzima kwa nyumbani every month, ama anakaa nyumbani wiki 2, wiki 2 anaingia kazi. Wajerumani. Alafu mwingine anakwambia the more una crank, the more the good the money. Unaambiwa the more unakuwa mgonjwa unakaa nyumbani ndio pesa yako inakuwa mzuri. So unapatanga wasee wengi wanaingia job but akili yao haiko hapo. Mtu hataki kufanya kazi ya sweat. Wewe mforeigner ndo unaona, sasa mimi nisipofanya hii kazi, kuna watu wananitegemea. Mama yako akutegemea, baba yako akutegemea, ndugu yako akutegemea. Huku Germany unaweza kuwa na mama mzungu akana mama yake but amtumiangi pesa because huku they don't depend on anyone. Hata mama yako huku Germany unaweza kosana mama yako akuongeleshi ama mtoto akuongeleshi mpaka mkufe, akuongeleshi ile anaishi Berlin, unaishi Stuttgart, amuongeleshani ile mnachukiana. Unapatanga wazee wako home, washosho na wamama, unamuuliza unaka mtoto, anakwambia hey, niko na watoto but waliniacha wakaenda, but sijui ako wapi. Mmoja sijui ako US, sijui mwingine ako Australia, mwingine sijui ako wapi. So unapatanga mambo huku Germany inakuwa ngumu. Ningianga kwa home ya wazee unawahurumia. Another thing, when you have a beautiful family, take care of your family. Hii success is kuingia kwa kichwa ili unaona sasa mimi ndio kusema, Mimi ndio mwanaume sasa niko Germany. Bibi hawezi niambia kitu. My friend, kuna home hapa ya wazee. Naonanga mgonjwa anakuja, hawa wazee sasa na tunaoitanga wagonjwa. Naonanga wanakuja siku ya kwanza, wewe ni mzee umezeeka ama we umezeeka, but ukienda pale huwezi pata couple, unapata tu mama peke yake, baba anaenda home ingine huko, ndio waishi pamoja, walikosana. Ama unapata mzee na bibi yake, bibi yake ni mgonjwa ama mama bwanake ni mgonjwa, ameletwa hospitali. The first week ni bibi yako anakamkutembelea na kusalimia nini nini, anakuletea kauji nini na nini. After second week bibi yako hata hakuji kukutembelea, watoto wako hata hawajai kuja kukuona. Sijui kama ni hiyo watu kukosananga tu ujinga ujinga tu, ile watu wamekosana nini na nini, hawaongeleshani for years. But in our country unapatanga as long as uko na mama lazima umshughulikie manzee jo, hata kama umpendi unaonanga tu, ah, huyu ni mama yangu, wacha nimtumie ka kitu, au ni bro yangu, watu ongeleshani, lakini si jamaa mbaya, huyu ndio atanizika huyu, wacha tu nimtumie ka kitu, ndio unapata mko fresh. So you can have all the success in life but you don't have a peace of mind, yeah? You still feel lonely. You have like everything. Unajua ukiwa Kenya unaonanga, ah, depression ni nini hiyo? Fika majuu ndio ujue depression ni nini. Nanga unaambiwa uko na anxiety. Juku you are just fighting next bill. In Germany ukienda kufungua ile mailbox ukose barua, mtu furahi. Ah, mimi kwanza nafurahingi sana. One week sijapata barua. Mimi ndio nimefungua, nimeangalia naona, hakuna barua. Hakuna barua. Unafurahi. Juu bills zinakujanga tu, bills zinakujanga tu. Unaambiwa umelipa nini bills zako zote, umerelax. Barua inakuja, lipa TV na radio. Mara juu lipa hii. Ai, unashangaa tena manze kunaendaje? Germany you can be successful but lonely. So make sure kuja huku umejipanga, unajua kunaendaje. So I'll see you on the next one. Make sure you subscribe, comment below, share the video, and I'll see you on the next one.